Muziki wa hip hop nadhani ameamua kugeukia siasa zaidi hivi sasa baada ya kuona kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo yanaendelea nchini na yeye anahitaji mabadiliko, kwa hiyo ameamua kuja kwa upande mwingine kabisa. Nadhani watu wengi wanakuwa wanamfahamu Rosa Ree kwa namna ambavyo uwezo wake umekuwa bora kila itwapo leo, lakini safari hii nimeona utofauti kabisa kupitia peji zake za Instagram kuanzia jana na siku ya leo. Basi ameanza kupandisha posti ambazo sawa anapromote ngoma yake, lakini maneno ambayo anayoongea kwa nchini sasa hivi kama kuna kitu ambacho hakipo sawa, inawezekana anahitaji mabadiliko ama yeye amekataa kuwachawa kabisa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza kuna ngoma ambayo anaipromote, anasema Africa Must Unite. Inaitwa Alkebulan. Alkebulan akiwaweka pale kwenye cover kukiwa na mahero wengi sana hapa Afrika, lakini kwake yeye hata Idi Amin amemtem kama hero kwa sababu tu ya historia mbalimbali ambazo zimeandikwa kina Ibrahim Traore, Magufuli, Nyerere. Lakini cha kushangaza zaidi kwenye hii posti Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayupo kabisa. Sasa jambo ambalo limetufanya mpaka tukuletee hii habari ni kujiuliza kwa nini amekataa ama hajataka kuwa karibu kabisa, ama kwenye hii posti hajamweka rais wa Tanzania ambaye kwa hivi sasa yuko madarakani, Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikukumbushe tu chama cha upinzani Tanzania, yaani Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo, kimekataa kuingia kwa ama kushiriki uchaguzi mpaka kutakapokuwa na reforms ambazo wao wenyewe wanazitaka. Wanadai kwamba chama tawala kwa sababu ndio kipo madarakani, basi kinaamua ni nani ambaye akawe kiongozi sehemu fulani. Sasa kuna kwenye Insta story yake kuna posti moja ambayo ameipandisha, anasema if voting made any difference they wouldn't let us do it. Hii ni philosophy ambayo ama idea ama wazo ambayo lilikuwa limetoka kwa mtu anaitwa Mark Twain ambaye yeye ndo amequote kutoka huko. Sasa hii posti ama hii quote inamaanisha kitu kimoja. Anasema kama kura haina mabadiliko, ina uwezo wa kufanya mabadiliko, basi hawatoturuhusu sisi tuweze kukifanya. Iko tafsiri yake ni kwamba kama kwenye swala zima la kupiga kura mtu atabidi ashiriki ndo apate kiongozi sahihi, basi hawezi kukubali wewe ukaweza kushiriki na ukaweza kupata yule mgombea ambaye wewe unamtaka. Posti ni nyingi kweli kweli ambazo ameposti kuanzia usiku wa jana mpaka kuamkia hii leo. Bana, hatujui kuna kitu gani ambacho kipo, lakini ngoma aliyo premiere mpaka hivi sasa ameweka in waiting mpaka kufikia Agasti 1. Ile ndo ngoma itakuwa official released. Hatujui mwandani ameimba nini, lakini cover inasema kwamba ni issue za kiharakati. Sasa sijajua kama yeye hajaungana na wengine ambao wameamua kuwa machawa au yeye ameamua kuhamia upande wa pili na kuangalia kitu kingine, japo kwa hajataja moja kwa moja ni chama gani, kama ni CCM, kama Chadema au vyama vingine ambavyo hivi sasa vimerudi tena katika kipindi hiki cha kisiasa na kuanza kutafuta wafuasi wake kwenye kugombea nafasi mbalimbali. Naamini katika sehemu ya comment kupitia post hii utakuwa umejua huyu dada au unahisi atakuwa ni chama gani. Usisahau kutufollow katika page zetu za Instagram, TikTok na YouTube. Usisahau ku like na kusubscribe na YouTube channel. Pia turn on notification bell ili ukawe wa kwanza kupata updates kila zinapoachiwa ndani ya media hii.